Habari zenu mabibi na mabwana, na kuona dada umetulia na pozi lako kama umepoteza nauli hapo eh? Alafu najua muda mwingine hata wanawake wanavyotukubaliki sisi wanaume, kiukweli mimi na imani huwa sio kwamba wanatupenda. Muda mwingine wanawake wameumbwa na moyo wa imani, wanakuwaga na moyo wa huruma, kwa sababu utakuta mwanamke anamkubalia mwanaume mpaka mwenyewe ukimwangalia yule mwanaume unajiuliza huyu mwanamke alimkubalia nini? Kwa sababu utakuta we mfano kama eti mtu kama huyu hapa ndugu yangu na yuko mbele hapa eti naye mume wa mtu kweli rafiki yangu. Kwa sababu unajua afadhali upate mwanaume mrefu kidogo kama mimi eh? Hata kwenye kunitambulisha kwa ndugu zako upate shida, unaweza kusema jamani huyu ndo shemeji yenu, unaangalia tu juu kidogo. Lakini sasa mfano ndio unakuwa na mwanaume mfupi kama huyu ndugu yangu, ndio unapoenda kwa ndugu zako unamtambulishaje au kwa marafiki zako? Ndio unaposema alikuwa hapa sijui kaenda wapi, kumbe mtu uko naye hapa hapa. Unashindwa kuelewa. Kwa hiyo unakuta hata wanawake na nyinyi jamani, tuweni kidogo na stamina, kwa sababu utakuta mwanamke, unajua kuna umbo na kuna nguo ukiivaa na umbo lako linaendana. Mfano labda dela kidogo, mwanamke uwe na maumbile, wenyewe watoto wa kiuni wanasemaga wezere. Ndio maana hata nani yule, kuna msanii aliimba anasema wo wo wo, yaani kidogo ukiwa na wo wo, hata ukivaa dela ukipishana na mwanaume lazima atageuka kuangalia nyuma, mpaka anakuwa anajiuliza, nafsi inamwambia bonyeza ushinde, anashindwa kuelewa tatu mzuka au vipi. Lakini utakuta mwingine mwembamba kama moja ameenda kuvaa dela, unashindwa kuelewa liko juu ya kamba au limetundikwa. Serious. Kuna mazingira kabisa, kuna mavazi ukivaa wewe mwenyewe unasema kweli hili vazi nimevaa limenipendeza. Kweli tuache masiara. Kwa hiyo unakuta muda mwingine mazingira kama sasa hivi tunasema labda nyimbo. Nyimbo zamani watu walikuwa wanaimba kweli, unakaa unasikiliza nyimbo. Mtu kama Lady Jaydee alikuwa anaimba Bongo Flava, unamsikiliza unasema kweli alikuwa yani anaamini kwamba kuna kitu mbele kitatokea. Mfano kama ile nyimbo yake anasema kwamba mawazo, kila mtu anayo mawazo, tukilala tukiamka. Na kweli kuna binadamu sasa hivi anayekosa mawazo na hii corona inapotusumbua. Kwa kila mtu sasa hivi yani anajiuliza vipi, sijui kesho itakuwaje, ataamka vipi. Lakini watu wa hip hop walikuwa wanakosea wenyewe padogo. Kwa sababu mtu wa hip hop miaka hiyo alikuwa anaimba mziki, wenyewe wanasema freestyle. Sasa ile freestyle unakuta msanii anaamua kuimba nyimbo haandiki. Akienda studio kurekodi anaimba freestyle. Umeona? Mbaya zaidi unakutana na msanii mwenyewe yule anaenda studio anakutana na producer. Miaka hiyo producer mmoja alikuwa mkubwa ni Majani. Sasa huyo majani haikuwaga majani ya ng'ombe, ilikuwaga ni majani mibangi. Sasa unamkuta yule ili urekodi zinabidi ziwake, mkishavuta steam zikishapanda ndo anakuruhusu ufanye vocal. Sasa unakuta msanii kashavuta mibangi, steam zishapanda, anaamua kurekodi. Utasikia na kurupuka tu bigili bwada bwada bwada, madawa ya kulevya yananichanganya sana. Bwada, unategemea mkamkamua utamuuzia nani? Kwa hiyo unakaa unasikiliza nyimbo zao unasema muda mwingine afadhali ya hiyo hip hop au bongo flava kuliko hizi ya sasa hivi wenyewe mnasema singeli. Kwa sababu show ya singeli juzi walikuwa wanapiga hapa Kawe, mnasema hawa nani EFM sijui mziki mnene. Nikasema mimi ngoja nikaangalie show yao. Nimefika pale kaletwa msanii ujuzi aliyepata ajali, mnasema nani huyu Meja Kunta. Kumbe yule bwana ajali imemwasili kweli. Maana imefika jukwani tu anaanza kupiga kelele, nasikia ile osh, wapi machizibo? Nikaanza kujiuliza ama chiziboti na hapa Kawe, wapi na wapi? Maana afadhali show ingekuwa imefanyika labda hapa mnasema Feri. Hatujakaa sawa ndo akapandishwa yule mwingine sijui wa kumuita nani Dulla Makabila. Kumbe Dulla Makabila katoka kwa na stress na hela. Kufika jukwani nasikia tu utatoa utoi. Nikajiuliza anatoa kitu gani? Maana kama show ya bure sijakaa sawa, mimi nikaona hata nimpuzie, nikabidi nitoe simu. Umeona? Sasa nilipotoa simu, kumbe mzee wa box kalimind ile smartphone. Alivyoona vile tu nasikia anashtua masela wake. Masela tambo hilo. Wao ni simu. Nikiangalia hivi kweli masela ananifuata, nikaona hapa tambo linaondoka kweli. Nikabidi nirudishe tambo langu mfukoni. Nilivyoingiza tu simu mfukoni, kumbe msaga sumu kanimaindi. Na yeye alipopanda jukwani, nasikia kashtua masela wake huko. Waje na silaha. Masikia wanaume mashine. Mashine. Nikiangalia hivi masela kweli wanakuja na mapanga, nikaona hapa tambo litaondoka. Na mimi kweli nikazama, nikatoa kweli mashine.
Yaani Msaga Sumu alivyoona vile tu pale pale aliomba po ndugu yangu mwendo wa mateka. Mikono juu, bwana watu wanaanza kutangaza mpira. Masa Kichuya Mavugo, nikamwambia nini Kichuya? Siku hizi kuna Morrison mtu mbaya ndo katunga